Kaka, hata pia mimi sijui kama ilikuwaje kuwaje, hata mpaka dada Bella akaaga. Inaniuma sana kaka.
Kaka, naelewa unavyoumia. Najua kifo cha Bella kinakuumiza sana, lakini nikuulize, kwani dada Bella aliumwa?
Hakuumwa, ila nilimwacha hapa akiwa yupo mzima, ndipo nikaelekea shule, na nilivyorudi kutoka shule nikaenda kumtafuta kwa rafiki yake kipenzi, pia huko nako nikamkosa. Ndipo taarifa zao za kifo zilikanifikia.
Kaka, siwezi kubali kabisa. Ili fumbo lifumbiwa lazima lifumbue.
Sawa kaka, ila kuwa makini, kinaonekana kilichoangamiza ni hatari sana.
Kweli kaka, usijali, usijali kabisa.
Yongo, yongo mtukutu, yongo.
Karibuni, karibuni sana.
Asante mganga. Ila mganga, kama nilivyokuambia, huyu ni rafiki yangu hapa anaitwa Pembe, na nilikozama matatizo yake, ndio maana leo nimemleta kwa ajili ya matibabu. Sasa
Hapa ndipo kwa mganga Amani, yaani ukifika unapata amani.
Mganga, naomba unisaidie mganga, nina matatizo sana.
Nitamsaidia. Nimeona, nimeona, nimeona uko na matatizo, nimeyaona.
Ndiyo mganga, naomba unisaidie.
Wewe unaishi na shangazi yako pamoja na mdogo wako
Ndiyo,
ambaye amekuwa mwenda wazimu.
Ndiyo mganga, alipotea katika mazingira ya kutatanisha sana.
Na shangazi yako analijua hili, ndio maana hataki kukusaidia.
Unaona, si nilikwambia mimi kupuzia.
Sasa napata picha kamili kabisa.
Inatakikana utoe shilingi 10,000 ili nikupe dawa.
Mganga, ili mradi kaka yangu arudi, nitatekeleza jambo lolote ambalo utaniagiza mganga.
Weka pesa. Nitakupatia dawa na inastahili utekeleze masharti.
Sawa mganga.
Kamata hii dawa, usiogope.
Asante mganga.
Dawa hii inatakikana ukaweke katika mlango wenu, na hakikisha hakuna mtu anayekuona. Unanisikia?
Ndiyo mganga.
Naweza kwenda.
Sawa, tutashukuru mganga.
Naomba unisikie, kama ni ramli basi unipigie, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa hajarudi geto, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa onekani geto. Mganga, naomba unisikie, Kama ni ramli basi unipigie, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa hajarudi geto, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa onekani geto, na ninachokipata kutoka kwa marafiki eti Yongo amekuwa kichaa kutwa kuchwa ana.
Nimetumiwa majibu yako kaka, na yamenifurahisha sana. Sasa unataka nikutafutie zawadi gani?
Dada, naona sare zangu za shule zimeisha. Kwa hiyo nadhani ukinizawadi sare mpya tafurahi sana.
Sawa, usijali kaka, nitalitekeleza hilo kwa kuwa umenifurahisha sana, na pia nataka utie bidii zaidi. Alafu nitamwambia kaka Josephat aongeze kidogo.
Sawa dada.
Hivi dada, yule rafiki yako alikuja hapa anaishi wapi? Anaonekana mgeni hapa kijijini.
Anaishi huko Kisumu ndogo. Na pia urafiki wetu ulianza hivi juzi juzi.
Oh, ndio maana simfahamu. Anaitwa nani?
Anaitwa Rina.
Oh, Rina. Basi dada, cheza kama wewe basi.
Huo ni mchezo rahisi sana kwangu. Lakini kaka, kumbuka yule ni mwanafunzi. Sije ukaozea jela.
Tatizo lako dada, wewe ni mwoga mwoga sana.
Sio uoga kaka. Unajua serikali yetu ya sasa hivi inapinga sana zile mimba za mapema. Alafu kaka, isitoshe babake ni askari. Sasa kaka, ukipachika mimba mtoto wa watu, sitapigwa risasi uniache hivi bure bure.
Siku zote ukitaka kumla bata usioje alacho, utachafukwa na roho bure, alafu ushindwe kumla. Kama vipi wewe nichoreshee, alafu mimi namalizana naye.
Sawa kaka, usijali.
Vipi kaka, ulizungumza na mama?
Ndiyo, nilizungumza naye, lakini alionekana yuko sawa kifikra kutokana na majibu aliyonipa, lakini nitazidi kuzungumza naye kila uchao na natumai atanielewa.
Kama ataendelea kubaki kwa msimamo wake, ina maana sitarudi tena shule.
Beti, shule utaenda liwe jua au hata iwe mvua, na kwa kuwa wewe mwenyewe unaonyesha nia na moyo wa kutaka kupata elimu, basi hata shangazi asipokurudisha shule, mimi mwenyewe nitafanya juu chini kuhakikisha unarudi shule.
Na pesa utatolea wapi, hali ya kuwa hauna hata kazi?
Hilo lisikupe tumbo joto. Muhimu ni wewe urudi shule. Sikutaka kujua pesa nitatoa wapi.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nakwambia tangu niweke pale nyumbani wale vijana, yaani pamekuwa hapana amani kabisa, yaani wananitia pressure.
Na nini tena ndugu yangu?
Yaani likitoka hili linakuja hili, yaani huwezi amini, siku hizi napangiwa hata jinsi ya kuzitumia pesa zangu mwenyewe.
Pole shoga yangu, lakini naona unajitia presha bure. Si watimue kafe huko mbali?
Siwezi fanya hivyo kwa sababu wale ni watoto wa marehemu kaka yangu, na hisi nitakuwa nimemkosea sana kaka, japokuwa hayuko tena duniani.
Ewa, na hizo presha nazo kubaliane nazo.
Shangazi, shangazi, yule atakuwa mchawi kweli?
Kaka, kaka, kaka,
Beti, niambie.
vipi? Mbona kama upo sawa?
Nipo sawa, Ni uchovu tu umenilemea. Vipi, shangazi yupo?
Hapana, amesema anaenda kwa Anti Mapenzi.
Nitatafuta njia nyingine ya kuwatuliza, lakini sio hiyo shoga yangu.
Sawa ndugu yangu, siku ukihitaji msaada wangu mimi nipo, nitakusaidia.
Sawa. Acha mimi nitoke kidogo. Nitarudi muda si mrefu.
Sawa.
Bet, natumai ulivyokaa hapo raha mstarehe, ushamaliza kila kitu huko ndani.
Nimemaliza kila kitu mama.
Usiwe umefanya ili mradi umalize. Naingia huko ndani, vyombo viwe visafi na nyumba pia iwe safi.
Wewe mwenyewe utajionea mama.
Aya, sawa. Na huyu Pembe yuko ndani?
Alikuwa hapa dakika chache zilizopita, ila akaniaga na kuondoka.
Amekwenda wapi?
Hakuniambia sehemu mwafaka, ila alikuwa katika hali ya mawazo sana. Hivyo sikutaka kujisumbua kumuuliza.
Huyu Pembe naye amekuwa na njia nyingi siku hizi.
Yongo mtukutu, yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, yongo mtukutu, yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa
Habari zako shangazi?
Ni nzuri. Vipi, kwema huko tokako?
Nahisi sio kwema vile. Shangazi, nataka uniambie ukweli. Hivi kwa haya matukio yanayotokea hapa nyumbani, hauhusiki na lolote?
Unajaribu kumaanisha nini?
Utanielewa. Shangazi, nikijaribu kuunganisha haya matukio hapa nyumbani na hao majibu yako ambayo huwa unanijibu, ni dhahiri kabisa kuwa wewe shangazi unahusika kwa hili swala la Yongo kupotea hapa nyumbani.
Pembe, yaani unajaribu kunishutumu mimi shangazi yako kwa swala kama hilo?
Acha kujifanya huelewi shangazi. Halafu mimi sio mdogo sana vile unavyodhani wewe. Nilikuwa kwa mganga jana na alinieleza kila kitu kuhusu wewe shangazi. Kumbe wewe shangazi ni mwanga eh?
Pembe, umefikia hatua ya kuniita mimi mchawi?
Inauma eh? Nisikilize vizuri shangazi. Namtaka kaka yangu tena akiwa na akili zake timamu. Halafu hii nyumba yako tutakuachia, na nadhani hili sio ombi.
Yaani mimi nikose kuwaroga mkiwa wadogo, nije kuwaroga sasa hivi mmekuwa wanangu? Ni sawa, lakini
yongo, yongo mtukutu, yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, yongo mtukutu, yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, yongo mtukutu, yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, yongo mtukutu, yongo, Yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, Yongo mtukutu, Yongo, Yongo.
Bibi ni rafiki yangu. Unajua kifo cha Bella na rafiki yake kilikuwa cha kushangaza sana.
Ndiyo, inasikitisha sana, ila tufanyeje? Ndio ishatokea, tupaswe tusahau.
Ni sawa, lakini labda hukusikia kiumwa.
Kwa kweli hilo sifahamu, ila ukimpata aliyetoa taarifa za msiba, nahisi ana lolote la kukwambia.
Nani huyo?
Kuna kijana mmoja mdogo anaitwa Samuel.
Samuel. Kwa kweli simfahamu, lakini ukinionyesha naweza mfuata na kanieleza.
Sawa, haina shida.
Sawa, acha nikuache nirudi nyumbani nikamalize kazi kidogo.
Okay, acha nikuescort.
Sawa.
Kaka, hivi kweli mamangu ni mchawi?
Mganga naomba unisikie, kama ni ramli basi unipigie, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa hajarudi geto, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa onekani geto. Mganga naomba unisikie, kama ni ramli basi unipigie, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa hajarudi geto, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa onekani geto. Na ninachokipata kutoka kwa marafiki, eti Yongo amekuwa kichaa, kutwa kuchwa ana sura kwenye majalala, oh, anapakula pakulala, oh. Mganga naomba unisikie, kama ni ramli basi unipigie, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa hajarudi geto, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa onekani geto. Mganga naomba unisikie, kama ni ramli basi unipigie, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa hajarudi geto, mana mdogo wangu Yongo ni mwezi sasa onekani geto.